Sisi wote tunamwabudu Mungu, na sisi wote, ama mimi binafsi nimekuwa kanisani, mimi ni mwana AIC, lakini kwa sababu mimi sipendi ukabila, na ndio kwa sababu ninaenda kanisa zote na tunafanya kazi ya Mungu. Ukiona historia ya kanisa hili ilianzishwa na Kenya. Ukiona utasikia kulikuwa na Mkamba, kulikuwa na Mkikuyu, kulikuwa na Maluhya, kulikuwa na Mkalenjin. Na hiyo ndio barabara sisi tunataka sisi zote twende. Kwa sababu kule mbinguni huwa ninasema kila siku, mimi sijui kwa nini tunang'ang'ananga hapa saa zingine dunia hii. Mara tunasema huyu ni wa AIC, huyu ni wa Catholic, huyu ni wa sijui na gani, huyu ni wa jeshi la wokovu, sijui huyu ni wa gani. Lakini siku hizi imekuwa mzuri kwa sababu mimi naona tukiwa na functions kila mtu anakuja. Mtu wa AIC, mtu wa Catholic, mtu wa Saturday anakuja. Hata leo nimeona rafiki yangu alikuwa wa AIC zamani. Ako hapa. So mimi nataka niwa encourage ya kwamba sisi wote tumtumikie Mungu na tusikue watu wa kujudge wengine, kwa sababu Pastor Luka, Bishop Luka, wakati umesema ya kwamba nyinyi hamwezi rudisha pesa, hata wale wanajifanya, wacha nitumie lugha, ni kujifanya tu, kwa sababu sasa niwaulize, kanisa haina kiti yoyote, kanisa haina CDF, kanisa haina pesa ya serikali, waumini ni wale wale. Na unajua saa zingine hata tukijenga kanisa kuna waumini wanatorokanga kwanza wakianza kufanya harambee, kwa sababu mambo ni ngumu. Lakini sasa unapata kuna mwingine anasimama na kusema hatutaki pesa hii. Mimi nikisimama mbele yenu, nusu ya miaka yangu, half, nimekuwa nikichangia kanisani. Before nifikirie mambo ya siasa, nimekuwa nikienda kanisani, nimekuwa nikichangia kanisani nusu ya mwaka yangu. Sasa leo utanisimamisha useme nisichangie kanisa, lakini hiyo kusimamia kidogo sio mbaya pia. Tumepata breathe kidogo. Hata sisi kumbe tulikuwa tumeumia sana. Tumepata breathe kidogo Ng'ang'a. So nilikuwa naambia Bishop hapo nje, si bado mngekaa kidogo tuache hii maneno ya harambee. Lakini hatuwezi wacha kwa sababu hatuna namna nyingine ya kujenga kanisa. Hatuna namna nyingine ya kujenga Sunday school. Hiyo mmesema inataka 27 million. Hatuwezi ambia waumini hawa ati sasa kila mtu atafute 27 million, haitawezekana. Na nimeomba mama wa taifa, vile umeomba pia, nimekuombea hapo. Nikamwambia hiyo project achukue, na amekubali. Na unajua Ng'ang'a, umenisaidia. Unajua mama wa taifa ako na deni yangu. Kuna deni yangu siwezi sema storia, lakini kuna mahali tulibet na yeye na nikamshinda. Na akaniambia atalipa, nikamwambia usilipe, nataka kuja unifanyie harambee. Sasa unaona umejileta leo, wamekupatia. Umepata project kubwa, lakini tutasaidiana. Mimi tutasaidiana naye hiyo project tutamaliza. Na pia kwa sababu ya historia ya hii kanisa, Ng'ang'a, na wewe ni rafiki yangu pia. Najua hii kanisa iko na echo. Nitakutafutia ujuzi mwingine hapo. Nitakutafutia ujuzi mwingine kidogo ndio hii echo iende chini. Na pia hii pulpit yako hata kama sisi hatuwezi panda, lakini imekuwa mzee mzee, lazima itengenezwe vizuri. So nitarudi hapa next year kama nimejipanga vizuri ili tuendelee na hii kazi. Na mimi nataka niwaambie na msikie. Na kama hamuamini, shauri yenu. Ukitoa, na iko kwa Biblia. Na sijui mbona watu wengi waamini. Saa zingine hata sisi tuna pledge yenye hatuna, lakini tunapata. Kwa sababu usha pledge utapata. Ukitoa leo milioni 1, Huwezi jua kesho utapata kwa njia gani milioni nyingine 2. So hii kutoa ni ukweli. Lakini wewe tu kakaa hapo mwenye hutaki kutoa utakwama kwama tu namna hiyo. Watu wanazidi kwenda. Unajua ni kama kuna jamaa mwingine alikuwa ananitisha, ananiambia wewe ngoja 2017 tutakung'oa kwa kiti. So nikamwambia wewe nani, kuwa careful kwa sababu usiaitisha mtu ati siku fulani itafanyika hivi. Sasa mimi nikamuuliza, na hiyo 2017 nikishinda itakuwaje? So unajua kuna mtu anasimamanga pale na kusema huyu Ng'ang'a huyu ako na maringo sana. Huyu pia huyu tutang'oa 2027. Na miaka 3 bado iko mbele. Badala aseme huyu mtu tutamwombea namna gani ili afanye kazi kwa hii miaka 3 ili tusimung'oe 2027. Lakini unang'ang'ana unasema huyu mtu tutafukuza 2027, na kwa bahati mbaya tena akipita utasimama tena useme tutafukuza 2032. Sasa wewe utakuwa unaongoja tu. Utakuwa unaongoja. So sisi wote tuombeane. Hii maneno ya kukashifiana kanisani, kusema oh hatuwezi chukua pesa huyu. Sasa niwaulize, naibu wa rais and president wetu leo, kuanzia akiwa mjumbe, kuanzia akiwa university actually alikuwa anahubiri akifanya yeye kazi. Amefanya harambee hiyo mwaka yake yote. Sasa imefika leo unakuja unasimamisha kusema ati hatuwezi chukua pesa ya huyu kwa sababu sijui pesa yake inakaa namna gani. Mimi nakwambia utangoja ngoja. Hata tulitishwa sana, hata kuwa rais, hata fanya nini, hata fanya nini, lakini mipango ya Mungu ni mipango tofauti. So hata wewe Bishop Luka, juzi Chumba alikuwa bishop wako. Hii kanisa ya hizi sio yako. Wewe umepewa tu kuongoza kwa muda fulani. William Ruto sio rais permanent, amepewa kuongoza kwa muda fulani. Hata wale wanatukashifu wale bishops, hiyo makanisa mnajaribu kutukashifu sio zenu. Kanisa ni ya Mwenyezi Mungu na wananchi. Sisi wote ni viongozi, tutapita. Wengine watakuja waendeleshe. So tusikue watu wa kukaa. Ni kama wewe sasa Bishop Luka umetuhubiria hapa leo. Hata wewe ukifika nyumbani si unaombanga Mungu yako kichini chini ili upate nafasi kwenda mbinguni. Hata sisi tunaomba Mungu kwenda mbinguni. Kanisani tu ni kuja kuchonga maneno mbili tatu. Lakini personally mimi naombanga Mwenyezi Mungu, naombanga Mungu yangu anifungulie barabara. Na mtashangaa, mtatupata huko. Mtatupata huko mbinguni. Tuna msishangae mtapata sisi ndio tumeangalia nasema. So jameni, kila mtu afanye kazi yake na tuheshimiane.